Tunasonga mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo yule mhudumu alimchoma Waziri Abasi shingoni na kipini. Je, ni nini kiliendelea? Basi majibu yote yanapatikana hapa ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri sana. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix, lakini unaweza kututafuta kupitia nambari za simu 0677 06 20 12. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata chap kwa haraka kupitia application yetu ya SMix, bila kusahau YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usisahau kusubscribe huko. Karibu tusonge nayo. Yule mhudumu alisimama kutoka pale kwenye kitanda na kuamua kukaa akiwa anamtazama waziri ambaye alibaki kukodoa mimacho tu kumtazama yule binti. Wewe ni nani? Alijitahidi kuuliza waziri akionekana kuzidiwa na maumivu ambayo alikuwa akiyasikia muda huo. Nilikutumia ujumbe, ni zamu yako ujiandae. Ina maana hukujiandaa bado? Aliuliza yule mhudumu na kumfanya waziri atambue kumbe mhudumu yule ndio alikuwa muuaji ambaye alimtumia ujumbe muda ule na ndio ilikuwa sababu ya yeye kuja hotelini kujificha. Haya ndio malipo yenu wote ambao mmeshiriki kufanya kile mlichoamua kutenda miaka ya nyuma. Bila shaka mnajua kile mlichopanga wewe na wenzako. Sasa leo ni zamu yako na watafuata na wengine wote hadi muishe, alisema yule muuaji na kusimama kuelekea dirishani. Akafungua kioo na kufanya dirisha liwe wazi. Kisha akarejea pale na kumshika waziri mikono huku akimburuza hadi pale dirishani. Alimnyanyua na kumweka pale dirishani. Yote haya waziri alikuwa akitazama tu, maana sindano ile ilienda kukata mawasiliano ya viungo vyake vyote, havikuweza kabisa kufanya kazi zaidi ya kutizama tu kinachoendelea. Na hiki ndio kifo chako, aliongea yule msichana na kumsukuma waziri kutoka pale dirishani. Akaanza kuelekea chini kwa kasi hadi kufika kwenye sakafu na kupasua kichwa chake, na ndio ukawa mwisho wa maisha yake jamani. Alishusha pumzi kisha akarejea kukusanya vitu vyake na kuviweka kwenye kile kibaiskeli na kuanza kutoka. Aligonga mlango na punde tu wale walinzi wakafungua, akaweza kutoka akionyesha kuwa na aibu sana. Walibaki kumtazama tu hadi alipotokomea na kujikuta wakibaki wanatabasamu kuona binti huyo tayari ametumika kimwili na waziri. Kule chini watu walianza kujaa na kushangaa kuona mwili wa waziri pale chini akiwa uchi wa mnyama kabisa. Ilibidi wamstiri kwa kumfunika kwanza, huku damu nyingi zikitapakaa pale nje. Wale walinzi wa hoteli waliingia ndani na kutoa taarifa pale sehemu ya mapokezi kwamba kuna mtu amedondoka kutoka juu ya ghorofa. Taarifa hiyo waliisikia Inspector Lee na Raya wakiwa pale wametulia tu. Haraka walitoka nje na kushikwa na butwa kuona watu wamejaa eneo lile. Walisogea pale na kuona mwili umefunikwa na shuka. Lee alisogea pale na kufunua. Alishikwa sana na mshangao kumuona ni waziri pale. Na Raya naye alishangaa kuona tukio hilo. Waliangalia kule juu na kuona dirisha likiwa wazi. Haraka walianza kuingia ndani kule kuelekea juu kujua nini kimetokea. Wakati wanakimbia, Raya alipata kumuona mtu mmoja akiwa amevalia barakoa akipishana nao akiwa hana hata wasiwasi kabisa. Alihisi jambo lakini hakutaka kuamini hicho. Aliongozana na Lee kuelekea kule juu. Wale walinzi pale mlangoni kwenye chumba cha waziri walikuwa hawana hata habari wanalojua pale mlangoni hadi muda huo ambao Raya pamoja na Lee walipofika pale na kuwakuta wakiwa wamesimama pale. Wakajua ndio ambapo waziri atakuwepo. "Nye, mmesimama tu kama maroboti hapa. Hamjui nini kinachoendelea humu ndani?" Alifoka Lee akiwatazama wale walinzi ambao maneno hayo yaliwashtua sana. Ilibidi wafungue mlango na kushangaa kuona chumba kipo tupu. Waliangaza macho huku na kule, lakini hakuna walichoambulia. Waliona dirisha likiwa wazi, haraka wakasogelea hadi pale kuangalia na kushuhudia kuona kule chini watu wamezingira pale kwenye mwili. Walibaki kushika vichwa vyao tu, hawakuamini kile ambacho walikuwa wakikiona. "Hebu niambieni, kuna nini kiliendelea humu?" Aliuliza Raya akimtazama mlinzi mmoja aliyekuwa ameshika kichwa chake, haamini kile kilichotokea. "Sisi tulikuwa nje kama mlivyotuona, na humu aliingia mhudumu mmoja akamletea chakula na ndiye alikuwa naye humu, na hata alipotoka na vyombo hatukuwa na shaka naye. Sasa huenda ndio akawa mhusika." Alitoa maelezo hayo mlinzi huyo na kumfanya Raya atambue huenda huyo mhudumu ndiye aliyefanya hayo. Aliingia mlinzi mmoja mule na kuwapa taarifa kwamba kuna mtu amepata kuonekana maliwato akiwa amefungwa.
Ilibidi haraka watoke pale na kwenda kumtazama. Walipata kumwona ni msichana mmoja ambaye kwa maelezo yake aliyoyatoa walipata kujua alitekwa na mtu kisha akachukuliwa mavazi yake ya kazi na ndiyo aliyotumika kuingia katika chumba cha waziri hadi kusababisha mauaji hayo. Raya aligeuka kumtazama Inspector Lee akiwa haamini kile ambacho anakiona. Hata Lee akabaki kumtazama Raya na leo akaamini kumbe kuna muuaji tofauti na Raya ambaye amekuwa akimuhisi kila siku. Hakutaka kuendelea kukaa tena pale, waliamua kuondoka huku Inspector Lee akiwaagiza vijana wake waje kuchukua maelezo juu ya tukio hilo. Aliwataka wafuatilie zile CCTV kamera kuweza kuitambua sura ya muhusika akifanya muuaji hadi kuondoka mule ndani wapate kumjua ni nani. Ilibidi Lee apande kwenye gari pamoja na Raya akiacha gari lake pale, lengo ni kutaka kujadili na Raya. Yani hata sielewi hapa inakuwaje hili swala, aliongea Inspector Lee akiwa ameegamia kwenye kiti. Nadhani sasa utakuwa umeshatambua kwamba si mimi ambaye nafanya haya mambo. Huyu mtu simfahamu na natamani siku moja nimtambue, nijue lengo lake haswa, aliongea Raya huku akiwa anaendelea kuendesha gari. Ni kweli unachokisema. Sikuwa na kuamini hapo awali, ila kwa hili nimeshuhudia kwa macho yangu. Naomba unisamehe lakini kwa kukuhisi vibaya, aliongea Lee akiomba radhi kwa Raya. Hakuwa na iana juu yake, alimsamehe na kupanga namna ya kumpata mtu huyo. Lakini moyoni Raya alitambua na kufahamu kwamba ni yule yule mtu ambaye alikutana naye na kumkanya asiendelee kufanya kazi hiyo ambayo yeye ndio anaipaswa kuifanya. Alimkumbuka yule mtu ambaye walipishana naye wakiwa wanakimbia kwenda juu kujua kilichotokea na kuhisi huenda atakuwa ndiye muhusika mwenyewe. Moyoni alikasirika sana kuona watu ambao wanapaswa awamalize kwa mkono wake mwenyewe ili kupunguza hasira zake moyoni wanauliwa na mtu mwingine baki kabisa. Aliona ni bora aelekee kwa mtu ambaye aliyemlea tokea awapoteze wazazi wake, Madam P. Ndiye ambaye amempa kazi ile, yule muuaji ayafanye hayo. Ndicho ambacho anafahamu kama alivyoambiwa na yule muuaji siku ambao walikutana kwake. Walifika nyumbani kwa Inspector Lee akamwacha na yeye akaanza safari ya kuelekea kwa mzazi wake aliyemlea, maana na maswali mengi kichwani mwake. Taarifa za kukutwa kifo cha kikatili cha Waziri Abasi zilianza kusambaa hadi wanachama wenzake iliwashtua sana baada ya kushuhudia mwili wa waziri huyo pindi walipoelekea mochwari. Wote walibaki wakitazamana tu na hofu zilianza kuwaingia kuona suala hilo linaenda kuwamaliza wote. Ilibidi waongozane kwenda kwa tajiri Maria. Walijadili swala hilo. Hata walipofika kila mtu alikuwa kimya akitafakari kifo hicho cha mwenzao. Maria alianza kuikumbuka sura ya yule mrembo, lakini hakuweza kuikumbuka vizuri. Dah, yani kwa hili swala inabidi tuwe makini sana. Tusipoangalia tutaisha wote. Nawaambieni, mimi nilitoka kuonana naye Abasi leo leo na nilipata kumwona binti mmoja anayehudumia, alikuwa akishikwa na waziri na nilijua tu hawezi kumwacha salama. Yani kama ni kweli binti yule aliyomuua mheshimiwa, basi swala hili tunatakiwa kuwa makini tu wenyewe na sisi tusitegemee hawa walinzi. Mheshimiwa aliweka ulinzi mkubwa sana, lakini amekufa kizembe na muuaji ambaye wamemfungulia mlango wenyewe na hata kutoka. Yani kafa kifo kibaya sana, tena cha kudhalilishwa, alisema tajiri Mary akiwa anawaeleza wenzake waliokuwa makini kumsikiliza. Ni kama aliwaongezea uoga juu ya maelezo yake. Yani ndio kwa mara ya kwanza anaanza kujutia kuwa tajiri, alisema Hamza huku akionyesha kuwa mnyonge kinoma. Yani wewe unaongea nini? Yani unakuwa kama sio mwanaume bwana, aliongea waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Kada. Sio unaongea nini mheshimiwa? Umeona mwenzako anaanza kutangulia, unadhani nani atafuata? Huenda ukawa wewe waziri mwenzake au yoyote kati yetu. Sasa unaishi na mali nyingi lakini unaishi kwa hofu ya lini utauliwa. Yaani ni bora Mungu akupangie kifo chako, lakini sio hivi tunavyofanyiwa, aliongea Hamza kwa ujasiri mkubwa mno. Hebu acha mambo yako bwana wewe. Unakuwa kama mpumbavu. Kwani ile ajali tulitengeneza sisi hadi familia ile ikafa? Sasa walipangiwa na Mungu afe wale au? Ili ni kosa tulilolifanya na hichi kilichopo mbele yetu ndio matokeo ya tulichokifanya. Hivyo hapa kila mmoja wetu ajue anajinasua vipi na hii balaa. Maneno yale aliongea Waziri Kada akiwa anaeleza wenzake. Maneno yake yaliwafanya wote wanyamaze kimya na kimya kikatawala pale hadi kusikika sauti ya mishale ya saa ikitembea kuonesha imefika saa 8 za mchana.
Muda mfupi tu ujumbe uliingia kwenye simu ya kila mmoja wao pale na kujikuta wote wanatoa simu zao kuangalia. Waliufungua ujumbe huo na kuusoma. Hivi mnajua ni nani anayefuata kati yenu? Ujumbe huo kila mmoja alipousoma alibaki kuhodolea mimacho simu yake tu akisoma mara mbili mbili. Walinyanyua nyuso zao kutazama, kila mmoja safari hii akionekana kuwa na hofu iliyodhihirisha uoga ndani yake. Pumbavu, ni nani huyo anatuchezea akili? Alifoka tajiri Adriano akiwa amesimama kwa jazba na kuitupa simu yake kwenye ukuta ikapasuka vipande. Hakika alikuwa na hasira sana kuona anawindwa kama wanyamapori na mtu anayewafanyia haya hawamfahamu. Mimi naishangaa sana hili swala. Kama tukio tumelifanya na familia ile wote wamekufa, sasa huyu ni nani anayetusumbua? Aliuliza Waziri Kada akiwaambia wenzake. Swali lake halikuweza kujibiwa kabisa, maana hakuna ambaye anafahamu muhusika wa haya ni nani. Upande wa pili, yule muuaji aliweza kuwasili nyumbani kwake. Taratibu akaanza kuvua nguo zake na kusogea kwenye kioo kujitazama. Alipeleka mkono wake kwenye uso wake na kuanza kubandua sura ambayo aliiweka ili asiweze kutambulika sura yake halisi. Aliitupa kwenye dustbin moja, akaelekea zake kujimwagia kuondoa uchovu wa kazi aliyoifanya baada ya kufanikiwa kumaliza Waziri Abasi. Baada ya muda alirejea na kuchukua simu yake kumpigia Abra kule hospitalini alipo. Simu iliita, punde tu ikapokelewa. Halo? Halo, habari yako? Njema tu, unaendeleaje? Nashukuru, maendeleo yangu ni mazuri kwa sasa. Sawa, baadaye nitakuja hapo tuweze kuonana. Mimi sidhani kama kutakuwa na sehemu nzuri ya mimi na wewe kuongea. Kama awali tu uliniambia nisogee mbali na hawa walinzi kuongea na wewe kwenye simu. Unadhani tutapata muda wa kuonana mimi na wewe? Aliongea Abra baada ya msichana huyo kumtaka waonane. Usijali, nitakuja, alisema huyo mwanadada na kukata simu yake. Abra alibaki kwenye mshangao baada ya kuambiwa vile. Alishangaa kuona mwanamke huyo alijiamini sana na hakuhofia lolote lile baya lililoko mbele yake. Muda huo meneja wa Abra baada ya kupata habari kwamba waziri ameuawa, alibaki njia panda, maana mtu ambaye alikuwa anakula naye sahani moja alikuwa kiongozi huyo na ndiye aliyechukua walinzi wapate kuwa naye karibu na Abra kwa kipindi chote ambacho yuko hospitalini. Ilibidi wawasiliane na waziri wa utalii Mheshimiwa Kada, maana ndiye mtu wa karibu na marehemu Abbas. Sasa tunafanyaje mkuu? Aliuliza meneja huyo akiwa ndani ya gari lake nje ya hospitali aliyolazwa Abra. Sikia, huyu mtu naona anakuja kwa kasi sana na itaenda mwisho wa siku atafika kwa Abra tu, lazima amueleze ukweli wa mambo. Ikawa ni balaa kwetu pia. Cha msingi ni kumchukua Abra kumtoa hapo hospitalini haraka iwezekanavyo. Na hakikisha hili unalifanya asijue kama ni wewe. Nadhani tukimkaba vizuri atasema ukweli. Aliongea waziri huyo akitoa maelekezo kwa meneja wake Abra, akaelewa. Upande wa Raya aliweza kufika nyumbani kwa mlezi wake Mama P, yani Madam P. Ilikuwa ni jumba la kifahari sana ambalo nje tu kulijawa na walinzi waliovalia suti nyeusi kuhakikisha usalama hapo. Walipomwona Raya akisogea pale, waliinamisha kichwa kumpa heshima, maana wanamfahamu kama mtoto wa bosi wao. Moja kwa moja Raya alielekea hadi ndani na kukutana na baadhi ya watu wakiwa mezani wanajadili jambo pamoja na Madam P. Alipoingia tu Madam P aliacha tabasamu na kusimama kisha akawatazama wale watu. Naomba hili swala tujadili muda mwingine. Kwa sasa naomba mniache kidogo niongee na binti yangu, tutawasiliana. Aliongea madam na wale watu wakaelewa. Waliinuka kwenye viti vyao na kugeuka kuondoka zao, wakimwacha madam pale. Karibu sana binti yangu Raya, ni muda mrefu umekuwa adimu kwenye nyumba hii, aliongea madam akiwa mwenye tabasamu. Raya alifurahi kumwona mlezi wake ambaye ni kama mama yake katika maisha yake. Alisogea mpaka pale na kumkumbatia, maana ni muda mrefu hakuweza kuonana naye kwa macho. Asante mama, nimefika leo, aliongea Raya na kusogea kwenye kiti wakakaa. Alifika mhudumu wa pale na kuchukua oda ya Raya aliyeagiza kuletewa maji ya kunywa, na mhudumu akaenda kumletea. Raya, mbona umekuwa kimya sana hivyo mwanangu? Aliuliza madam akiwa anamtazama binti yake. Dah, mama wewe acha tu, maana ni kazi zinanibana na mambo mengi tu ya changamoto ninayopitia, aliongea Raya. Pole sana, ya kupaswa uwe mvumilivu na uendelee kuwa jasiri sana, kwani kazi yako yatakiwa uwe na moyo wa kipekee, alisema madam. Na muda mfupi yule mhudumu akarejea na kumpatia Raya maji ya kunywa, kisha akaondoka zake.
Taratibu akaanza kunywa kupooza koo lake kwa safari. Ila nimefurahi sana kuona kazi niliyokupa inaenda kama tulivyopanga. Napata tu kusikia habari kwenye television, wale wote tuliowalenga umewamaliza. Safi sana mwanangu, aliongea Madam P akimpongeza Raya kwa kuona anawamaliza wale watu waliopanga kuwaua. Raya alihema kwanza huku akimtizama Madam P akionyesha ni mwenye furaha sana. Mama, mimi sijaua mtu yoyote yule tangu uliponipa ile kazi ya kuwamaliza watu wote wale waliosababisha kifo cha familia yangu, aliongea Raya na kumfanya Madam P ashtuke kusikia hivyo. Unasema? Huo ndio kweli mama, na ndio maana leo nimekuja hapa nikuulize hivi kazi ulinipa mimi ili iwaje? Kama umemchagua mtu mwingine aifanye hii kazi, kuna haja gani ya kuniingiza mimi kwenye kazi hiyo hiyo moja? Na inakuwaje kwanza mimi muhusika nilitendewa haya nisifanye na nafanya mtu mwingine kabisa? Aliongea kwa jazba Raya akionyesha jambo hilo limemkera sana. Hebu subiri kwanza Raya, mbona unanichanganya? Ina maana watu wote hao sio wewe uliofanya matukio hayo? Aliuliza Madam P akiwa kwenye mshangao, haamini kile ambacho anaambiwa. Siwezi kukuficha, na huo ndio ukweli, na ndio maana nimekuja hapa uniambie ukweli. Kwa nini umempa kazi hii mtu baki ambaye haelewi kinachoendelea? Aliuliza Raya akiwa amemkazia macho Madam P. Madam alishikwa na sitofahamu, maana haelewi kinachoendelea naye. Kule hospitalini baada ya muda, Abra aliamua kutoka nje ya hospitali hiyo na kuanza kutembea kidogo ili awe fiti. Safari hii aliweza hata kutembea mwenyewe bila kuwa na magongo, japo alikuwa akichechemea kiasi. Alikuwa akishangaa mazingira ya hapo hospitali ile iliyokuwa kubwa sana. Huku nyuma walinzi walikuwa wakimfuata taratibu. Akiwa kwenye matembezi hayo, alijikuta na kumbana na msichana mmoja aliyekuwa ameshika vitabu vilivyodondoka vyote chini na miwani aliyoivaa. Ilibidi ainame chini kuviokota na kumfanya hata Abra naye ainame kumsaidia. Wale walinzi walitaka kusogea, lakini Abra akawazuia kwa kutambua ni msichana mwema tu. Ah, samahani sana, sikuweza kukuona. Nilikuwa nashangaa pembeni, ni kosa langu tu, samahani, alisema Abra akisaidia kuokota vitabu vile. Yule msichana aliokota miwani yake na kuivaa. Usijali, ni kawaida, alisema msichana yule na kunyanyua uso wake kuwatazama wale walinzi waliokuwa pembeni. Aliwaangalia kwa makini na kutambua jambo, lakini akarudisha fikra zake kwenye kuokota vitabu vyake, kisha wakasimama pamoja. Naitwa Abra. Nadhani jina langu sio geni kwenye masikio yako. Ni msanii maarufu sana, alijitambulisha Abra kwa msichana yule. Ah, kumbe ndio wewe jamani. Nilikuwa sijakufahamu wala. Oh, jamani, naomba hata nikukumbatie. Nimefurahi kuonana na wewe leo, alisema yule msichana kwa furaha sana. Hata walinzi nao walitabasamu kuona msichana yule akiwa na furaha hiyo. Ilibidi Abra amsogelee wakumbatiane, kila mtu akiwa ni mwenye furaha pale. Yule msichana alitazama pembeni na kuona kuna watu wanatoka kila pande ya eneo lile wakiwa wanasogelea pale walipo, na moja kwa moja akajua kuna jambo linataka kutokea hapo. Abra, upo kwenye hatari hapa. Kuna watu nahisi wanakuja hapa tulipo na wanaonekana sio wema. Mimi ndio yule tuliongea muda mfupi uliopita kwenye simu. Nadhani umeniona sasa, ila nitakuwa nawe pamoja, usijali. Wacha nikuache kwa sasa, alisema yule msichana wakiwa vile vile wamekumbatiana. Abra alisikia maneno yale, alishangaa sana baada ya kutambua sauti ile aliyoifahamu. Ilibidi waachiane na kubaki kutazamana. Hapo Abra akapata kuiona sura ya msichana huyo. Aliifananisha sana na sura ya Raya ambaye anamfahamu vizuri tu. Yule msichana aliachia tabasamu na kumwaga Abra na kaondoka zake. Alipogeuka tu Abra aliona kuna watu wanasogelea pale alipo na kushangaa wale walinzi alionao wanaondoka bila kujali. Walimsogelea karibu kabisa na kumuonesha bastola walioificha ili asione mtu yoyote kinachoendelea. Bila kupiga kelele, taratibu twende kwenye gari, aliongea mtu mmoja akiwa hana habari, anatazama upande mwingine ili wasijulikane kinachoendelea. Abra alitazama lile gari aliyoelekezwa likiwa limefunguliwa mlango kuonesha anapaswa kwenda kuingia. Aligeuka kumtazama yule msichana alipoelekea, lakini hakuweza kumuona alipotokomea. Hakuwa na jinsi, maskini ya Mungu. Ilibidi afuate tu kile alichoambiwa. Taratibu aliongozana naye hadi kwenye lile gari, akaingia na mlango ukafungwa. Kisha wao wakaingia pamoja na safari ikaanza kuelekea sehemu waliopanga kumficha Abra. Yule msichana alikuwa ndani ya gari lake, naye alibaki kuwatazama tu bila kuwapotezea. Akaanza kuwafuatilia kwa nyuma taratibu kujua wapi wanampeleka Abra. Taarifa za mauaji aliyoambiwa Madam P yalimfanya achanganyikiwe kiasi cha kumfanya tafakari kwa makini swala hilo linakuwaje. Maana swala hilo lilikuwa ni la wao tu wawili. Ajabu leo anakuja kuambiwa na Raya kwamba hakuhusika kwenye mauaji yoyote yale. Alizidi kupagawa jamani. Kiukweli hata sielewi nisemeje. Maana hili swala ni la siri Raya. Siri hiyo tena ni ya mimi na wewe tu. Sasa unaponiambia hivyo, mwenzio nashindwa kuelewa ni nani ambaye anafanya haya. Na sikumtuma mtu mwingine yoyote. Na mimi nilikuwa najua ni wewe ndio unaipaswa kumaliza hili, maana wewe ndio uliumizwa, alisema Madam Pia akiwa anamtazama Raya. Alionekana kuchukia. Sasa mbona huyo mtu amekutaja wewe kwamba wewe ndio ulimtuma? Au ni kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikifahamu? Aliuliza Raya na kumfanya Madam anyamaze kimya, maana hana la kuongea. Ukimya wako unadhihirisha nini? Na nikuelewe kwa hili. Nahitaji kupata mwafaka wa hili swala leo, aliongea Raya kwa kujiamini sana. Raya, nashindwa kukujibu mwanangu, maana hili swala hata mimi silijui. Na unavyoniambia kwamba mmeonana ndio kukwambia hivyo, nashindwa kuelewa. Tulionana lakini alificha sura yake. Sikuwahi kuona sura yake kabisa. Ila anaonekana ni mtu mwenye kujiamini sana. Tena ni mtu ambaye pia ananifuatilia sana na mimi. Kuna siku aliingia kwangu na kuchukua vitu vyangu vilivyofanya nikalale kituoni, aliongea Raya na kumweleza Madam P yale yote yaliyomtokea. Maelezo yake yalimgusa sana Madam na kuamini kuna haja ya kutambua mtu huyo ni nani na ni kwa nini anafanya kazi hiyo ambayo ni asiri kwao. Upande wa Abra, yeye alikuwa amewekwa katikati kwenye gari alipopandishwa. Safari hiyo ilikuwa ya kimya kimya, hakuna ambaye alionekana kuongea kabisa. Mnanipeleka wapi? Na nyinyi ni kina nani? Aliuliza Abra akiwa anageuka kutazama pembeni yake, lakini hakuweza kujibiwa kabisa wala kuonesha dalili za kuongeleshwa na mtu. Alianza kuleta vurugu ndani ya gari lile na kusababisha dereva kuyumbisha gari kidogo adondoke. Wale waliokuwa pembeni yake walimshambulia kwa kumpiga ngumi za tumbo. Kisha Abra akapoa na kuanza kuugulia maumivu tu. Ukileta mdomo wako tunahakikisha unakuwa na majeraha zaidi ya haya, aliongea mtu mmoja aliyekuwa pembeni ya Abra, huku safari ikiendelea. Yule mwanadada alikuwa nyuma yao tu akishuhudia kile kilichotokea, kuona gari likitaka kupoteza njia. Akahisi huenda Abra yuko kwenye hatari. Alichokifanya yeye ni kuongeza mwendo wa gari lake na kuwa nao sambamba. Alitazama maeneo ambayo wapo muda huo na kuona wanaingia barabara ambayo ilikuwa ikielekea nje kidogo ya mji. Aliamua kutulia kwa muda hadi alipohakikisha wametoka kwenye mji. Aliongeza mwendo zaidi hadi kuweza kuwapita, na alipofika mbele akalisimamisha gari lake kuzuia njia wasiweze kupita. Dereva wa gari lile alipiga breki ya ghafla hadi wenzake walishtuka. Aliamua kupiga honi lakini haikusaidia. Kuna gari naona imesimama mbele yetu na haitaki kutoka, alisema dereva huyo na kuwafanya wale wenzake waliomteka Abra watazame mbele kuona gari hilo. Ilibidi mmoja wao ashuke kwanza kuanza kusogelea lile gari kutaka kujua ni nani mtu huyo aliyewazuia. Yule mwanamke naye alikuwa akimtazama kupitia kioo chake cha dereva na kumuona mtu huyo akija kwa jazba huku akiwa ameshika kisu mkononi mwake. Bila wasiwasi alinyanyua maski yake na kuivaa usoni kuficha sura yake, kisha akakamata visu viwili na kushusha kioo chake cha gari. Yule mtu alifika pale na kuanza kumtukana huku akiinama kumtazama pale mlangoni. Alishuhudia kisu kikipitishwa shingoni mwake kwa haraka sana na kubaki kushikilia shingo yake huku akipepesuka na kudondoka chini jamani. Damu zilianza kumtoka pale pale hadi wenzake kule kwenye gari walishangaa kuona tukio lile jamani. Amejeruhiwa, twendeni, alisema yule dereva aliyekuwa anaendesha gari lao na kuamuru wenzake. Wakatoka kwenye gari na kumwacha Abra akiwa wamemfunga kamba mkononi. Yule mwanadada baada ya kuona wanakuja sasa wote, aliachia tabasamu taratibu akashuka zake kwenye gari, kila mkono wake ukiwa umekamata kisu jamani. Na hapo sasa aliwahesabu na kuona wapo wanne. Alianza kupiga hatua kuwafuata huku akimkanyaga yule aliyemchinja shingo yake ambaye tayari alishapoteza maisha jamani. Vidume nao walikamata visu vyao na kuanza kumsogelea wakiwa na hasira sana kuona mwenzao ameuawa. Hata ulivyomfikia wakaanza kushambuliwa kwa pamoja wakijaribu kumchoma visu, lakini haikuwa rahisi kwake. Lakini haikuwa rahisi jamani. Lakini haikuwa rahisi kama ulivyodhani. Dada huyu alikuwa ni moto wa kuotea mbali jamani. Yaani kwenye mapambano Alijua kukwepa visu vya adui zake na hata kupiga samasoti kadhaa akijaribu kuwadhibiti wanaume hao. Walijikuta wanarudi nyuma kwanza huku wakitazamana baada ya kutambua dada huyo sio wa kumchezea. Abra yeye alikuwa ndani ya gari akishuhudia lile tukio linavyoendelea. Hakuamini kuona msichana yule anapambana na watu wanne, tena akionyesha uwezo wa hali ya juu. Walimvamia tena, safari hii wakipeana zamu ya kumshambulia, na ndilo kosa walilofanya, kwani kila aliyesogea kwa mwanadada huyo mwenye kinyago cheupe kilichoficha sura yake alijikuta akipigwa ngumi kadhaa zinazomlegeza mwili na mwisho anapigwa ngwara na kukata mshipa nyuma ya shingo, kuamini hataweza kusimama tena jamani. Alinyanyuka fiti kuwatazama waliobaki wakishuhudia kile alichofanyiwa mwenzao. Hasira ziliwapanda kuona wanafeli vipi kwa mtoto wa kike, angali wao wapo wengi. Waliamua kumvamia kwa pamoja, wakimrushia visu ambavyo aliweka umakini dada huyo na kuvikwepa vyote. Alimwotea mmoja wao ambaye alishindwa kuhimili mikiki mikiki, akashuhudia anachoma mfululizo visu kifuani mwake hadi akaenda chini na kupoteza maisha pale pale. Haraka alisogea mwingine, dada huyo aliinama chini na kumkata mtama mtu huyo, akadondoka na kushuhudia kisu kikizama tumboni mwake jamani. Mwenzao mmoja alibaki akisimama, na baada ya kuona wenzake wamepukutishwa, aliamua kuchukua maamuzi ya kutoka nduki aepuke kifo hicho. Haikuwa rahisi kama alivyodhani. Alishuhudia kisu kikirushwa kwa spidi na kutua shingoni mwake hadi kutokea kwa mbele jamani. Bila hata kupepesa macho alidondoka chini na ndio ukawa mwisho wao wote. Taratibu alianza kunyanyuka na kuchomoa visu vyake alivyotumia kuwamaliza watu hao. Abra akaanza kushuka kwenye gari akiwa haamini kile ambacho kimetokea muda mfupi tu kuona watu wale wamepoteza maisha jamani. Akaanza kupiga hatua kumsogelea dada yule aliyokuwa anafuta damu iliyokuwa kwenye visu vyake. Daise, nimeshuhudia kile ulichokifanya. Wewe sio mwanamke wa kawaida kwa kweli. Upo na kasi sana kwenye kupambana, alisema Abra huku akitazama miili ya watu wale. Hawa sijui ni watu wa nani, maana wamenichukua tu ghafla, na hata nilipojaribu kuwauliza hawakuwa tayari kuniambia wanakonipeleka. Aliongea Abra akiwa njia panda, hawafahamu watu wale waliomteka. Hawa wametumwa na wametumwa na mtu wako karibu. Wewe fikiria, wakati unakamatwa, si ulikuwa na walinzi waliokuwa na kulinda? Haya, walipotelea wapi? Ndio ujue ulikuwa kwenye mdomo wa mamba na muda wote ulikuwa unapotea wewe, alisema yule mwanadada, kumfanya Abra kukubaliana naye hilo swala, maana hata yeye alishangaa kuona wale walinzi wanatawanyika baada ya hawa watu kufika. Yule msichana alisogea kwa mmoja wa wale waliomaliza na kumsachi kutoa simu. Taratibu yule dada alimsogelea Abra na kuikata ile kamba ya mikono kwa kisu chake, kisha akampatia simu. Andika namba meneja wako hapa, kisha mpigie na wala usizungumze. Aliongea yule msichana na Abra akaichukua na kuanza kuandika ile namba, kisha akaipiga. Ajabu, ile namba ilikuwa imesaviwa bosi, huku ikiwa naita, na punde tu ikapokelewa. Yes Eddie, niambie, mshamkamata? Ilisikika sauti ya meneja huyo aliyoifahamu Abra, na asiamini kile alichokisikia jamani. Yule dada alichukua ile simu na kuikata, kisha akaweka mfukoni mwake. Meneja wako anashirikiana na watu ili wahakikishe unapoteza maisha, hivyo wanamtumia yeye kama njia rahisi ya kukumaliza wewe, aliongea yule mwanamke akimfungua masikio Abra jamani. Maneno hayo yalifanya Abra amini swala hili ni la kweli, hasa baada ya kusikia kwa masikio yake meneja wake akiuliza kama umemkamata. Alijikuta akimtazama tu mwanadada yule akizidi kumwamini kwa kile alichomweleza. Lakini hayo yote umejuaje? Na kwa nini unanisaidia hivi mimi? Aliuliza Abra akiwa anamtazama yule dada. Tuingie kwenye gari, kuna mengi ya kuongea, lakini sio hapa, alisema yule msichana na kugeuka kurudi kwenye gari lake. Abra alibaki kumtazama tu akimuona ni mtu mwenye kujiamini sana. Aligeuka kutazama pale chini, damu zikiwa zimetapakaa kwa mauaji yaliyofanyika kwa muda mfupi sana. Alishukuru sana kuona ametolewa kwenye matatizo ambayo huenda yangepelekea kuuawa bila yeye kujua. Ilibidi naye asogee kwenye gari na kupanda, na safari ikaanza. Upande wa pili, Inspekta Lee akiwa zake ofisini kwake alipata kupigiwa simu na mtu. Hata alipoangalia namba ile, ilikuwa ni namba ngeni kwake. Ikabidi aipokee kusikia sauti. Halo, Inspekta Lee. Habari yako? Ni mimi Adriano naongea.
Mtu huyo alijitambulisha kwenye simu. Ni yule tajiri Adriano, na Inspector Lee aliweza kumfahamu. Yes mheshimiwa, habari yako? Aliongea Lee akionyesha tabasamu. Njema kabisa. Uko peke yako hapo ofisini au kuna mtu pembeni yako unaongea naye? Aliuliza tajiri huyo na kumfanya Lee ashtuke kusikia hivyo. Niko peke yangu ofisini. Vipi? Kuna tatizo? Huenda kukawa na tatizo na ningependa wewe unisaidie kama hutojali lakini. Alisikika Adriano na kumfanya Lee akaisawa kumsikiliza. Shida yangu ni mfanyakazi wako huyo wanaomuita Raya. Nataka nijue historia yake ya maisha kutokea alivyo udogoni hadi hapo alipo, maana nimekuwa na mashaka naye kidogo kutokana na mauaji haya yanayoendelea. Nafahamu wewe ni mpelelezi mzuri tu, hivyo hiyo kazi ya kumpeleleza kijana wako haitakuwa na ugumu wowote ule. Ukifanikiwa kupata taarifa zako kwa kina, naomba unipatie haraka iwezekanavyo. Nina donge nono nitakupatia. Naomba sana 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 unifanyie kazi hiyo. Aliongea Adriano na kukata simu muda huo huo. Maelezo yale yalimfanya Inspector Lee ashangae sana kuona hata watu wa nje wameanza kumuhisi Raya ni mtu mbaya. Moyoni mwake wazo hilo alishalitoa kabisa baada ya kujionea kwa macho yake akiwa pamoja na Raya, lakini mauaji yalikuwa yakiendelea kuonesha kuna mtu mwingine tofauti na Raya. Hakuona shida kuifanya kazi hiyo Adriano, ikabidi amtafute mpelelezi kumjua Raya vizuri ili akampelekee taarifa hizo tajiri Adriano, maana yeye hakuwa tena na mashaka naye. Safari moja kwa moja ikakomea kwenye nyumba ya msichana huyo, ambapo hata awali aliweza kumleta Raya kupafahamu anapoishi. Alimkaribisha hadi ndani na kumpeleka sehemu ambapo anahifadhia vitu vyake. Na humo ndipo Abra aliposhangaa kuona picha nyingi zikiwa zimebandikwa kwenye ubao uliokuwa ukutani. Aliangaza macho yake huku na kule na kuona baadhi ya picha ambazo alipata kuzitambua kwa kuona picha ya meneja wake pia ikiwa pale, huku viongozi ambao walipoteza maisha na wengine ambao wanawatambua wakiwa wamewekewa alama ya X kwa wino mwekundu. Alimgeukia yule msichana na kumtazama akiwa amevalia maski yake. Bivi, hizi picha za hawa viongozi na matajiri wengine zinafuata nini hapa kwako? Na mbona kuna picha za watu ambao wamepoteza maisha na umewekea alama hii ya X? Aliuliza Abra akiwa anamtazama yule msichana. Alimuona anasogea kwenye kiti na kuamua kukaa kabisa, huku akishusha pumzi kwa uchovu. Taratibu alivua ile maski yake na kuona sura yake vizuri. Abra alimtazama msichana huyo, wakawa wanatazamana kwa muda kidogo. Nadhani utahisi sura hii unaifahamu, lakini huenda ikawa hivyo kwa upande mwingine. Wacha nikupe faida kwa uchache tu ujue kinachoendelea, alisema yule msichana na kunyanyuka pale alipo, akasogea hadi kwenye zile picha zilizokuwa kwenye ubao. Alikamata kalamu na kuanza kupeleka hadi kwenye picha iliyomuonesha meneja wake wa Abra na akaizungushia duara. Huyo nadhani unamfahamu kiundani zaidi, ila hujamjua undani wake wa roho ulivyo. Anaitwa Tony, ni meneja wako. Nadhani huyu sasa ndio anashikwa masikio na huyu waziri Kada pamoja na huyu tajiri Adriano, alisema yule mdada huku akiwa anachola mishale iliyoelekea kwa watu hao waliowataja, huku akiendelea kumfahamisha Abra. Huenda siku ile jukwaani lilipotokea shambulio lile ndio ingelikuwa siku yako ya mwisho kama nisingeliamua kukupiga risasi ya mguu na ule mpango aliosukuma marehemu Abasi na kumtumia meneja yako siku ile utumbuize mbele ya jukwaa ili uwe ni njia rahisi ya kujiweka mbali na kesi ya kuhusishwa kuua, maana naye alikuwa pale anasapoti kinafiki. Na siku ile lengo langu lilikuwa ni kuja kumaliza waziri Abasi, lakini niligairisha kazi hiyo na kuamua kukusaidia wewe. Hivyo naomba ukae utambue kuwa meneja wako si mtu sahihi kwako. Maneno yale aliyoongea yule msichana, hilo nimeanza kukuamini kwa asilimia zote. Nimeshuhudia sauti yake hata leo alivyokuwa muda ule. Lakini kwa nini unafanya mauaji haya kwa watu wakubwa wa nchi? Aliuliza Abra akiwa anamtazama yule msichana. Huenda umesahaulishwa kutokana na umaarufu uliopata, ila kuna tukio ambalo ulikuwa unalifahamu vizuri miaka mingi imepita, kuhusu ile ajali ya familia ya waziri mkuu iliyotokea siku ile uliokwenda kutoa burudani Ikulu. Ni wewe ndiye mtu pekee uliyeshuhudia kila kitu kilichotokea, na kwa kuwa uliahidiwa kupata kile ulichotaka ukasahau. Aliongea yule msichana na kumfanya Abra ashtuke baada ya kukumbuka tukio hilo.
Miaka zaidi ya 10 imepita na leo anakuja kukumbushwa tukio hilo ambalo kwa kweli alisahau kabisa kama kuna ajali aliwahi kushuhudia kwa macho yake. Sasa wale wote walioitengeneza ajali ile ni hao wote ambao unaona leo wanakufa. Wamesababisha vifo vya wazazi wangu na hata kunitia majeraha mwilini mwangu na hata kupotezana na ndugu yangu miaka yote hiyo. Wametaifisha mali za baba yangu na kufanya za kwao. Hivi leo wengine wamekuwa matajiri na wengi wamepewa uongozi serikalini. Na hisi Raya atakuwa anajua nimeshakufa na wazazi wetu kupitia ajali ile, na sijui itakuwaje siku nikifunua sura yangu anitazame, alisema yule msichana na kumfanya Abra moyo mwende mbio baada ya kujua kwamba msichana huyo ni muhanga wa ajali hiyo iliyotokea miaka mingi iliyopita. Unataka kusema wewe ndiyo mmoja wa wale mabinti wa waziri aliyepata ajali? Aliuliza Abra akiwa anamtazama msichana huyo. Ndiyo, naitwa Alia, mtoto wa waziri aliyepoteza maisha yake siku ile ya ajali. Na Raya ni ndugu yangu pia, nadhani unamfahamu. Nafahamu kuwa kuna mambo unayajua kuhusiana na baba yangu. Nitahitaji hapo baadaye uniambie. Aliongea Alia akijitambulisha jina lake. Maneno yale aliongea mwanadada aliyejitambulisha jina lake naitwa Alia. Abra alibaki kumtazama tu, haamini kama familia ile baadhi yao walipata kupona. Lakini ilikuwaje leo ukawa salama? Angali nilishuhudia gari ile ikilipuka na kuungua kabisa, aliuliza Abra akiwa anamtazama Alia. Haikuwa siku yangu kufa, na ndio maana niko hai mpaka leo. Hiyo ndio sababu ya kuona naumaliza hawa watu wenye tamaa, aliongea Alia. Na kwa kweli naomba unisamehe sana kwa kutokemea jambo hili na kulifumbia macho. Kipindi kile nilikuwa mdogo sana, hivyo uoga na hofu kutopata nafasi ile niliyoahidiwa na Mheshimiwa Abasi, na ndio maana nikasahau hili swala, na leo ndio nimekumbuka baada ya kunieleza hali halisi. Pole sana Alia. Usijali wala sikulaumu, maadam niko salama namshukuru Mungu. Bila kuna jambo nahitaji kutoka kwako nilifahamu, aliongea Alia akiwa anamtazama Abra. Alitega sikio kumsikiliza mwanadada huyo. Nahitaji ufanye mazoezi wiki hii uwe fiti, kisha utangaze tamasha lako la muziki, ikiwa kama kurudi tena kwenye sanaa. Nadhani watu wakisikia hivyo watafurahi sana, maana wamekukosa kwa muda mrefu sana, aliongea Alia akimweleza Abra swala hilo. Si nitakuwa kwenye matatizo makubwa lakini, maana hadi sasa tayari maadui wameonekana hadharani kuniandama. Ilo wala usijali, mimi nitakuwa nawe bega kwa bega kuhakikisha unakuwa salama. Naamini tu watu ninaowataka watafika tu siku hiyo kuhakikisha kama uko salama, maana kuanzia leo hawatajua wapi umepelekwa baada ya kuwamaliza wale watu waliotumwa kukuteka, na hivyo itakuwa ni siku ya kipekee na napasa kuwapoteza watu fulani, alisema Alia akionyesha kuwa na shauku ya kuwamaliza wale wote walioshiriki kutengeneza ajali iliyopoteza wazazi wake. Hakuwa na pingamizi Abra baada ya kutambua kila kitu, akaona ungane na Alia katika kufanikisha hilo. Upande wa meneja muda wote alikuwa akiwatafuta watu wake kwenye simu, lakini hakuweza kuwapata kabisa. Alipatwa na wasiwasi, ikabidi awasiliane na mkuu wake Kada kumpa taarifa hizo. Hata yeye alishangaa kusikia hivyo, ikawalazimu kuwatuma watu kufuatilia swala hilo. Atafutwe popote pale aliko. Hili swala sio la kuchezea. Mtu ametolewa hospitali vizuri, aje kupotelea kizembe njiani? Alifoka sana Kada, akionyesha kuchukizwa na kile alichosikia kutoka kwa meneja wa Abra, ambaye ndiye aliyemtuma kufanya yote hayo. Aliitupia simu yake kwenye kochi, muda huo akiwa na mwenzake Adriano. Alikaa chini na kuchukua kinywaji chake kilichopo kwenye glasi na kukinywa chote kwa hasira. Akawa na hema taratibu huku akishusha hasira zake. Haya, hebu niambie, umefikia wapi? Aliuliza waziri akiwa analegeza tai yake huku akionyesha kutokwa na jasho jingi mno. Nimempa kazi ya awali kwanza Inspector Lee. Amfuatilie kwanza yule msichana mpelelezi. Nadhani tukimfahamu zaidi itasaidia kujua kama ndiyo mmoja wa wale mabinti au la. Aliongea Adriano akiwa anamtazama waziri. Sawa, ni njia nzuri. Ila unadhani inspector hatahisi kitu chochote baada ya kumpa hii kazi aifanye? Hapana, hawezi kuhisi chochote. Maana anajua fika mtu aliyeuawa ni mtu wetu wa karibu na ni serikali, hivyo atakuwa makini kwenye kazi hii kuhakikisha kama kila tunachohisi kipo sahihi. Aliongea Adriano akimpa moyo waziri Kada.
Muda huo Raya alikuwa zake amerejea kwake akiwa amepumzika. Alikuwa mwenye kufikiri kuhusu mtu yule ambaye anaendelea kufanya mauaji, japo alimkataza lakini bado anaendelea bila kujali. Alichukua simu yake kutaka kumpigia, maana alikumbuka aliwahi kuongea naye kwenye simu pia, lakini ghafla alisikia mlango wake ukigongwa na taratibu akasogea hadi pale na kufungua. Alikutana na Lee amesimama pale, ilibidi amkaribishe, wakaingia ndani kukaa. Vipi, umefikia wapi katika kazi yako ile niliyokuachia ufanye? Aliuliza inspector akiwa anamtazama Raya aliyekuwa anatazama television. Bado kiukweli sijapata kitu chochote cha kufanya niweze kumpata tena yule mtu, maana sijui anapopatikana, alisema Raya akiwa mwenye kujiamini sana. Akaanza kumpa maelezo ya inspector ya namna ambavyo amepanga njia za kufuata ili aweze kufanikiwa kumpata muuaji huyo, japo alikuwa akimzuga tu asiweze kujulikana kama aliwahi kuonana naye mwanadada yule. Muda wote ule Lee alikuwa akimtazama Raya akijaribu kutafuta namna ya kumwanza ili apate kile ambacho ameagizwa kumtafuta, kufuatilia kwa msichana huyo. Aliamua kuanza kumuuliza maswali kadhaa walau atambue jambo kutoka kwa Raya, lakini ghafla alipata kusikia taarifa ya mauaji ya watu watano waliokutwa wameuawa kwa kuchomwa visu nje kidogo ya mji. Taarifa hiyo iliwafanya washangae kusikia, maana ilikuwa ni ngeni sana, na hata maiti hizo ziliweza kuoneshwa na wala hazikuweza kutambulika. Yatupasa tufike mara moja eneo la tukio, tuondoke, aliongea Lee na kunyanyuka kuanza kutoka nje haraka. Raya naye akanyanyuka na kuchukua bastora yake akaiweka kiunoni na kutoka nje. Walipanda kwenye gari na safari ya kuelekea huko ilianza. Taarifa za vifo vya watu hao pia ziliwafikia Waziri Kada pamoja na Adriano wakiwa kule wanaendelea kujadili mambo yao. Walishtuka sana baada ya kuwatambua wale watu ambao ndio walioweza kuwatuma. Na muda huo huo aliwasili meneja wa Abra akiwa kama amechanganyikiwa hivi. Baada ya kuipata taarifa hiyo, ilimfanya atoke mbio hadi kwa mabosi wake hao. Wameuawa. Yaani wote waliondoka nao wamekufa, tena kikatili kabisa. Na simu zao zipatikani. Kumbe tayari wamekufa, aliongea meneja huyo akionyesha kuwa na wasiwasi juu ya tukio hilo. Kada pamoja na Adriano alibaki kutazama tu, wakionekana kuwa na uoga nao. Ina maana Abra ndio aliwaua wa watu? Aliuliza Adriano akiwa haelewi imekuwaje. Ndio, itakuwa hivyo tu, maana walimchukua hospitali mwenyewe. Ni yeye tu ndio aliyofanya mauaji hayo. Tukaripoti hata polisi waweze kukamatwa, aliongea meneja yule akionekana kuwa na mawenge. Taarifa ile ilimchanganya kweli kweli yani. Wewe, mbona unaropoka hivyo? Polisi na haya masuala yetu wapi na wapi? Sisi tunamtaka Abra. Wewe unasema ukaripoti polisi ili iweje? Aliongea Adriano huku akiwa anamtazama yule meneja wake kwa chuki. Mimi kama meneja wake nitaulizwa endapo akilijua hili. Na mimi nitaanzia wapi kusema? Aliongea yule meneja na kumfanya Adriano amtie ngumi nzito ya mdomo, yaani mpaka meneja akaenda chini. Alishika mdomo wake na kuona damu zinamtiririka. Acha kuongea upumbavu siku nyingine fala wewe. Huyo Abra ndio amejulikana kwani amefanya hayo mauaji? Hadi useme uje kuulizwa wewe? Eh? Hebu ondoka kwanza, naona unanichanganya hapa. Security! Alifoka tajiri huyo huku Waziri Kada akiwa anamtazama tu. Walikuja walinzi wawili pale wakamnyanyua yule meneja na kumtoa nje akiwa anaugulia maumivu tu. Walikaa chini wawili hao baada ya kupata taarifa mbaya ya kuhusu watu wao waliowatuma kumteka Abra kuuawa. Baada ya muda, Lee pamoja na Raya waliweza kuwasili eneo la tukio na kushuhudia askari kadhaa wakiwa wamefika eneo hili, huku likizungushwa kwa kamba kuonesha hairuhusiwi mtu wa kawaida kuingia eneo hilo linalofanyiwa uchunguzi baada ya miili ile ya watu waliokutwa wamekufa kupelekwa kuhifadhiwa. Moja kwa moja waliingia ndani ya kamba hizo na kuona baadhi ya maaskari wakiandika vitu ambavyo vinaweza kusaidia kutambua tatizo hilo. Lee alisogea karibu na askari mmoja, alimpa heshima na kumpatia picha ambazo zilikuwa zinaonesha miili ya watu hawa ilivyokutwa. Hizo ndio picha za miili ya waliouawa. Tumebahatika kupata silaha hizi zikiwa chini, aliongea askari mmoja akimpatia mfuko uliokuwa na visu ndani yake. Mpaka sasa wameshajulikana hao watu?
Aliuliza Lee akiwa anamtazama askari yule. Hapana, bado hajafahamika. Ila kwa uchunguzi wa muda fulani inaonyesha kulikuwa na watu wengine wanaopambana nao hapa, japo wauaji hawakuacha hata ushahidi eneo la tukio kuonesha walijiandaa kulifanya tukio hilo, alisema askari yule akizidi kumpa maelezo inspekta. Inspekta aligeuka na kumtazama Raya aliyekuwa anasikia kile kinachozungumziwa. Umeona kilichotokea? Aliuliza Lee akiwa anamtazama Raya aliyeitikia kwa kichwa kuonesha ameona kile ambacho wameelezwa na askari yule. Ilibidi wazunguke eneo lile kwa ukaribu kupekua kama kuna kitu ataweza kupata, na ikawa ni njia ya kuweza kutambua muhusika wa tukio hilo. Raya aliangaza macho yake huku na kule bila kuona kitu chochote kile. Lakini alipoangalia pembeni alipata kuona nguzo moja ambayo ilikuwa na CCTV kamera iliyokuwa inarekodi matukio eneo lile kwa usalama zaidi. Akapata kutambua huenda tukio lile liliweza kurekodiwa kupitia kamera hiyo. Alichokifanya ni kuweza kutambua ofisi ambayo inashughulikia ulinzi wa eneo hilo ili apate kujua ukweli wa mauaji hayo. Na kisha aliamua kuondoka pale bila kumwambia mtu yoyote yule ili akapate kujua muhusika wa tukio hilo. Upande wa pili, Madam pia alikuwa kwenye wakati mgumu baada ya kuambiwa ukweli na Raya kuhusu wale watu ambao walipaswa kuuliwa na Raya. Aliumiza kichwa sana kutafuta ni nani mwingine ambaye ameingilia suala lao ambalo ni siri ya watu wawili tu. Hivyo ilimbidi ampigie mtu mmoja ambaye anamwamini katika kazi zake. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tam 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 kweli kweli yani. Kama movie vile. Bana. Basi mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0677 06 20 12 kwa lolote lile. Simulizi hii na simulizi zingine zozote kutokea hapa Simulizi Mix unaweza kuzipata chap kwa haraka ukiwa na application yetu ya SMix. Sasa sijui unasubiria nini wewe ambaye bado hujaipakua application yetu ya SMix ili ujipatie simulizi kali kutokea hapa Simulizi Mix. Hebu nenda kaipakue kule Play Store ili uweze kuenjoy masimulizi makali kutokea Simulizi Mix bana. Mimi sina la ziada. Mpaka hapo, bye bye.